Ndugu zangu Wananyasa, naomba mlifahamu, tunapoanza mwaka huu wa 2021 tumeuanza kwa neema, kwani sisi ndio wa kwanza kutembelewa na kiongozi kwa mwaka 2021. Tuna bahati kubwa sana. Hongereni sana Wanaruvuma, hongereni sana Wananyasa. Heri ya mwaka mpya wote.
Amina na kwako pia.
Tumeuanza mwaka vizuri.
Amina.
Na hii ni ishara kwamba mwaka 2021 unakwenda kuwa wa neema kwetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaishukuru sana serikali ya tano inayoongozwa na jemedali wetu kipenzi cha Watanzania Dr. John Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Tuna miradi mingi sana ndani ya mkoa na ndani ya wilaya ya Nyasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi wa barabara ya Mbinga Mbambabay na ukamilishaji wa meli hii ya MV Mbeya tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana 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 kwa kutuzindulia hii meli ya MV Mbeya tu. Tunakushukuru sana, tunasema asante sana mkuu. Sasa hivi sisi tunatembea kifua mbele. MV Mbeya tu iko majini, MV Njombe iko majini na MV Ruvuma iko majini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kitendo cha kufanya leo ni kitendo cha kihistoria. Tunakushukuru sana na tunasema asante kwa tukio hili la leo ambalo umelifanya la kihistoria. Tangu umeanza ziara katika mkoa wetu wa Ruvuma tangu tarehe 2 mwaka 2021, umetembelea miradi mbalimbali na umetufungulia miradi mbalimbali na umekagua miradi mbalimbali, na jana umetufungulia, umekagua miradi ya nyumba za watumishi pale halmashauri ya Mbinga mji, umetufungulia jengo la utawala la halmashauri ya Mbinga mji, umekagua, umefanya kazi ya ukaguzi ya kukagua barabara ya Mbinga Mbambabay, na leo pia umeendelea na ukaguzi huo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana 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 na tunakupongeza kwa utumishi wako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kukamilika na kuanza safari kwa meli hii ambayo umezindua leo, meli ya MV Mbeya, lakini vile kukamilika kwa barabara ya Mbinga Mbambabay kuna kwenda kuleta tija na kupunguza na kuondoa kabisa adha ya usafiri iliyokuwa ikiwapata wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Sasa usafiri na usafirishaji wa abiria na mizigo unakwenda kuboreshwa kupitia meli ya MV Mbeya 2, MV Njombe, MV Ruvuma, lakini na barabara yetu hii. Sasa Mtanzania anaweza kutoka Dar es Salaam mpaka Mbambabay kwa kutumia bajaji, kwa kutumia taksi, kwa kutumia basi. Manake hakutani na uvumbi hata sehemu moja. Huyu ndio Dr. John Pombe Magufuli. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Ruvuma unakwenda kuonekana majini, unakwenda kuonekana barabarani na unakwenda kuonekana angani, kwani ukarabati wa airport pale Songea umekamilika. Kukamilika kwa miundombinu hii kunakwenda kuchochea pia shughuli za biashara ndani ya mkoa wetu, vile vile kuchochea shughuli za utalii, kwani ndani ya wilaya Nyasa tuna fukwe nzuri zenye kuvutia watalii, lakini ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma tunazo hifadhi nzuri za wanyama. Na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi